Fundi jokofu atuhumiwa kumkata kichwa mkewe. Godbless Sawe mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa Kimara Suka jijini Dar es Salaam, anasakwa kwa tuhuma za kumuua mkewe Esther Gadau kwa kumkata kichwa na kitu chenye ncha kali. Tukio hilo lilitokea Juni 14, 2022 Kibamba wilayani Ubungo, kisha mtuhumiwa huyo kukimbia. Aidha, kamanda wa polisi wa kanda maalum jijini Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia watuhumiwa 396 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Wakati huo huo, mkoani Tabora pia wanakuambia amuua mkewe kisha na yeye kujiua kwa kunywa sumu. Tukio hilo limetokea mkoani Tabora, ambayo inafahamika kwamba kijana ambaye anafika kwa jina la Isa Suleimani anadaiwa kumuua mke wake kwa kumchoma kisu na kisha kujiua kwa kunywa sumu na kuacha ujumbe wa barua kwa familia ya mke wake uliosomeka: nilimuoa siku moja na tutakufa siku moja, tuzikwe pamoja. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Maswanya Songa Juma amemtaja mwanamke aliuawa kuwa ni Mariam Nasoro, na uchunguzi wa kujua chanzo cha tukio hilo bado unaendelea. Tukitoka mkoani Tabora, tukiwa katika sekta hiyo hiyo ya mauaji, mpenzi mtazamaji, tunakwenda katika habari nyingine. Wanakuambia watu watatu pia wako wamekamatwa mbaroni kwa tukio la watoto wawili kuchinjwa. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na miaka 7 ambao wamefariki kwa kuchinjwa katika kata ya Shabaka wilayani Nyangwele kisha miili yao kutupwa shambani. Kamanda wa polisi Geita Henry Mwaibambe amesema kuna imani za kishirikina zinahusishwa. Tunamshikilia mganga wa kienyeji, mfanyabiashara na mzee mmoja, na upelelezi bado unaendelea. Hiyo ni taarifa kutoka mkoani Geita kuhusiana na mauaji ya watoto wawili kukatwa kichwa na kutupwa shambani. Tunakwenda moja kwa moja katika habari nyingine tena ya kusikitisha mkoani Ruvuma. Wanakuambia baba mmoja amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuzaa na binti yake. Wanakuambia Aleyanda Ndembeni mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa kijiji cha Luagala kata ya Lutumbandiosi wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma amefikishwa mahakama ya wilaya ya kwa tuhuma za kufanya mapenzi na mtoto wake na mtoto wake wawili na kuzaa na mmoja wao. Imeelezwa alifanya tendo hilo na binti yake mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tatu ambaye alikuwa mgonjwa, akimwambia anamtibu. Aliendelea kufanya hivyo hadi akapata ujauzito na kujifungua. Mbali na kitendo hicho pia anatuhumiwa kumwachisha masomo ya sekondari mtoto wake, na mtuhumiwa amerejeshwa mahabusu wakati upelelezi ukiendelea. Hiyo ni taarifa kutoka huko mkoani Ruvuma kwa huyo baba ashtakiwa kwa kuzaa na binti yake na kumwachisha shule kabisa. Tunakwenda moja kwa moja jijini Mwanza, tunakutana na huyu mchungaji mwanamama mwanadada, wanakuambia mawakili wa Mfalme Zumaridi waomba mteja wao ahamishwe gereza. Mawakili wa Diana Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi wamewasilisha maombi kwa hakimu mkazi wa mahakama ya Mwanza Monica ya kutaka mteja wao kuhamishwa gereza la Butimba kwa kuhofia usalama wake kutokana na kuwepo taarifa za njama za kutaka kuuawa. Hakimu huyo amewataka mawakili hao kufikisha malalamiko hayo kwa uongozi wa gereza kuu la Butimba kwa ajili ya uchunguzi na hatua zaidi, huku akiahirisha kesi hiyo mpaka Juni 30. Moja kwa moja tunaelekea mkoani Iringa. Wanatuambia mahakama ya wilaya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 au faini ya shilingi milioni 347 na pointi 872 mkulima mkazi wa Idodi anayefahamika kwa jina la Brighton Kaundama mwenye umri wa miaka 54 kwa kosa la kukutwa na pembe za ndovu zilizokuwa na thamani ya shilingi milioni 34 na pointi 7 ambazo alikuwa akiziuza huku akijua kuwa hiyo ni mali ya serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa alikamatwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021 ambapo askari wa hifadhi ya Ruaha walipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba mzee Kaundama anauza pembe hizo na wakaweka mtego wa kumkamata kwa kujifanya kama wateja wanaotaka kununua nyara hizo. Baada ya kukubaliana, walikutana eneo la Kidamali, huku mzee Kaundama akiwa amebeba mfuko aina ya shangazi kaja na pembe hizo zikiwa ndani yake, na kisha wakamkamata. Mtuhumiwa aliomba kupunguziwa adhabu hiyo kwa sababu ni kosa lake la kwanza, lakini pia ana familia kubwa na watoto 10 ambao wote wanamtegemea. Lakini hata hivyo mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 30 au faini ya shilingi milioni 347. Tukitoka moja kwa moja huko mkoani Iringa, tunavuka boda kidogo tunakwenda nchini Kongo ambako tutakutana na rais huyu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anafahamika kwa jina la Felix Tshisekedi. Ameituhumu Rwanda kuendelea vita ya kiuchumi ya kujaribu kuinyakua ardhi ya Kongo ili kujipatia rasilimali kubwa ya madini. Wanakuambia shirika la habari limemnukuu rais huyo akisema hali ya usalama mashariki mwa Kongo inaendelea kuzorota kwa sababu Rwanda inajaribu kudhibiti sehemu ya ardhi ya Kongo yenye utajiri wa madini ya dhahabu na kobalti kwa manufaa yake. Rais huyo amesema kinachoendelea ni vita ya kiuchumi ya kuwania rasilimali na Rwanda inayotumia magenge yake ya kigaidi. Bado hakuna majibu yoyote kutoka nchini Rwanda kuhusiana na matamshi hayo ya rais huyo, ingawa Rwanda mara kadhaa imekanusha madai ya kuunga mkono waasi wa M23 ambao waliukamata mji muhimu mashariki mwa Kongo mapema wiki hii. Rais huyo Felix Tshisekedi amewataka viongozi wa kimataifa ikiwemo waziri mkuu wa Uingereza kuikosoa Rwanda bila kificho pindi atakapohudhuria mkutano wa wakuu wa nchi ya Jumuiya ya Madola baadaye wiki ijayo mjini Kigali. Raia wa mashariki wa Kongo wanakuambia hawana hatia, lakini wanashambuliwa na majirani zetu. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Kongo pale kuhusiana na vita ya kiuchumi kati ya rais huyo Paul Kagame pamoja na rais Tshisekedi Felix huyo wa kidemokrasia ya Kongo. Moja kwa moja tunakwenda katika michezo na burudani, tunakutana na huyu mwana masumbwi ambaye anafika kwa jina la Mwakinyo, anakuambia amezidi kuporomoka viwango vya ndondi duniani. Bondia Hassan Mwakinyo ameendelea kuporomoka katika viwango vya ubora wa ndondi duniani baada ya wiki iliyopita kushuka kutoka nafasi ya 17 hadi ya 33 katika uzani wa super welterweight. Anakuambia ameshuka tena hadi nafasi ya 35. Mara ya mwisho Mwakinyo anaweka makazi Florida, Marekani, alipigana Septemba 2021 na kutetea ubingwa wa Afrika ABU kwa wakwambia TKO dhidi ya Julius Indongo. Mwanzoni mwa mwaka 2022 alivuliwa mkanda huo na ule wa WBF kutokana na kutotetea mikanda hiyo. Inaelezwa kwamba hatopanda ulingoni hadi kufikia Septemba 2022 ambao na wangumi za kulipwa duniani boxers utaondoa kwenye renki ya anakuambia kulingana na kanuni zake. Hiyo ni taarifa kutoka kwa huyu kijana kutoka mkoani Tanga ambaye anafahamika kwa jina la Mwakinyo Hassan, bondia huyo. Wanakuambia viwango vyake kadri siku zinazidi kwenda vinazidi kuporomoka.
Kuna baadhi ya watu nishawanukuu wanasema kwamba mkali huyu hapa kwamba ni sifa zimemlevya. Sasa ni baadhi ya maneno ya watu ya Watanzania, baadhi ya mashabiki wanasema hivyo. Je, ni kweli? Hebu na pia comment yako hapa kuhusiana na huyu hapa mwanamasumbwi ambaye viwango vyake vinazidi kushuka kadri siku inavyozidi kwenda, lakini alikuwa ameshakuwa wa kimataifa, alikuwa nafasi ya 17, lakini sasa hivi ameporomoka mpaka nafasi ya 35. Ni kweli amezidi kuporomoka, alafu na anakuja kupanda mpaka Septemba 2022 kutetea ubora huo, na hapo endapo tu atakizi katika renki kulingana na kanuni za boksa duniani. Usiache kutupia komenti yako. Hii hapa ni Mkatavi TV.